Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Issue ipo hivi, tuangalie kwanza kwenye zile hoja ambazo wanatuambia kwamba wanataka kutuhamisha. Hoja ya kwanza kabisa iliyopo mezani ni kwamba watu wanazuia maduka ili hawa watu wasifanye biashara, na wasipofanya biashara ni maduka makubwa, tafsiri yake ni kwamba hawawezi kulipa kodi. Sasa kama hiyo hoja ya kwanza kwanza tukianza nayo, kama ni kweli watu wanashindwa kulipa kodi kwa sababu ya kuzuiwa na wamachinga, miaka yote hiyo wanasumbuana na TRA, ni wamachinga ndio woga sababu au ni wenyewe tu wanakwepa kwa sababu zao binafsi? Ya kwanza. Ya pili, unaposema machinga anapokaa mbele ya duka kwamba yeye anazuia hilo duka, huu mtaa ni mtaa wa Swahili, tusiufiche. Huu mtaa ulikuwa unapaki malori kuanzia pale kwenda mpaka kule mwisho, na mpaka hivi leo ukivuka pale mtaa wa Uhuru ukaenda kule mbele kule utakuta yale malori yako pale. Hebu kaangalie urefu wa hii meza na urefu wa hilo gari, ni kipi kinachozuia hayo maduka? Na ukifika pale, naomba unisaidie, yale maduka pale wanauzaje? Kwa sababu hayo magari yamepaki kabisa karibu na duka. Twende muende pale, nyinyi waandishi wa habari, so muishie hapa, muende pale na mkayachukue hivyo hivyo na yenyewe myaposti pale. Wanauzaje wale? Tani tatu. Sasa tukifikiria hilo jambo tunagundua kwamba huenda ikawa tu ni nguvu ya hoja ya wabepari, kwa sababu wafanyabiashara wana nguvu ya hoja na wanatumia pesa kusukuma ile nguvu ile na nguvu, ile hoja zao ziwe na nguvu, na kwa sababu hiyo wanatuhamisha sisi kwa sababu zao binafsi. Sisi tunaona vizuri. Naungana mkono kabisa na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kuna baadhi ya watu wamekaa mazingira hatarishi, nakubali, sikatai. Naungana mkono pia kwamba ujengaji wa mabanda na kadhalika si kitu kizuri, nakubali pia. Lakini hili swala la kuzuia maduka haliingia akilini kwa sisi ambao tumezoea kufanya hizi biashara, kwa sababu kama mnabisha, nimesema nyinyi waandishi wa habari mna kamera zote hizi hapa. Tokeni hapa, nendeni pale mkivuka tu ule mtaa wa Uhuru, nenda pale, chukueni hivyo hivyo, alafu mtakapoitoa hii habari linganisheni tunachokizungumza mimi, alafu mlinganishe na yale pale malori pale, alafu mniulize, alafu mweke pale swali. Hawa walioko pale kwenye malori hawajalalamikia uongozi wa mkoa. Je, wale wanauzaje? Labda niwasaidieni kwa mfano, kwa mtaa huu hapa. Hawa wanaofanya biashara hapa hawategemei mtu mmoja mmoja. Hawa wanatuma mizigo mikoani, wanauza mitandaoni kwa nini? Kwa oda. Sisi tumeelewana vizuri. Hawamtegemei mtu mmoja mmoja. Haya, ukienda kwa wale ambao wanauza vitu kama vya urembo na kadhalika, vile redio vidogo vidogo na kadhalika, wale wanaotegemea machinga kwa 100%. Kwa sababu gani? Huyo machinga ndiye ambaye anawafikia watu moja kwa moja. Tukubali ukweli kwamba katika biashara kuna vitu vinne ambavyo lazima tuviangalie. Moja kabisa, kuna mtu mwenye kiwanda. Mtu mwenye kiwanda hawezi kusambaza biashara, inabidi awepo mtu ambaye ni wholesale, ambaye yeye ni msambazaji mkuu. Umeelewa vizuri? Yule msambazaji mkuu pia hawezi akasambaza sehemu zote, kunakuwa kuna mtu anaitwa retailer. Yule retailer ndio anaofikia consumer moja kwa moja. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa kama umemfikia consumer moja kwa moja, unapotaka kumuondoa retailer, maana yake ni kwamba umeweka beli ya kwenye biashara. Sawa? Kwa hiyo wanaoongelea wote habari za umachinga, kwanza nahisi hawana utaalamu pia wa mambo ya kibiashara. Kwa sababu kama unamuondoa retailer katika ile safu ya hao watu wanne, unategemea nini kitokea hapa katikati? Sawa? Haya, kitu cha pili, hawa watu wa maduka wanafikiri wenyewe wamependelewa sana. Wanachoshindwa kuelewa ni kwamba wametengenezewa mazingira kwamba wakishindwa kulipa kodi saa hizi wa machinga wakiondoka itakuwa ni mtiti hapa. Wasifikirie raha sana, hili jambo linatoka kwa machinga linahamia kwao. Sawa? Hiyo kitu inabidi tuiangalie. Kitu ya pili, hebu naomba tuulizane maswali brother. Kati yenu nyewe hapo wote mliopo hapa, nani hapa ashawahi kuwa na kidonda? Nani hapa? Nafikiri hapa kila mtu ashakuwa na kidonda. Ni mara ngapi umempiga nzi na kofi na bado anarudi kwenye kile kidonda? Uliwahi kujiuliza ni kwa sababu gani anakuja kwenye kile kidonda? Ulitakiwa uelewe hivi, anakuja kwenye kile kidonda kwa sababu pale ndo anapopata chakula chake. Kila anapompiga kofi ataondoka, atarudi. Na ukimuua yule aliyeko jirani yake pale, naye atakuja kula pale. Ukitaka raha kile kidonda, unatakiwa wewe ukihamishe kwenye ule mguu, huyo nzi hatakuja kukusumbua. Kwa mfano, machinga haji Kariakoo kwa sababu anaifuata Kariakoo kama mji. Sisi hatuji kushangaa magorofa haya. Kama ni magorofa hata kwenye TV tunayaona, kwenye movie za Kihindi tunaona kina Krishna anaruka juu ya magorofa. Tumeona vizuri. Machinga anakuja Kariakoo kwa sababu ndio sehemu nyepesi ambayo mzunguko wa pesa upo. Yaani money circulation hapa Kariakoo ipo. Sasa kama serikali inaweza iondoe money circulation hapa, ihamishie hata Tegeta. Machinga hakai hapa Kariakoo, nakwambia kisha gundua kama kule Tegeta kuna mzunguko wa fedha, machinga ataenda kule. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliyefariki hayati JPM, sawa, aliweka wazi kabisa akasema hivi, hawa machinga mkisema muhamishe mwapeleke sehemu za mbali, hamtakuwa mmewatendea haki. Kwa sababu gani? Inatakiwa mwawekee mazingira Yale yale, kwa mfano sehemu yenye soko kama hilo hapo, muwatengee mazingira yao, kwa sababu wao wanauza kwa watu, hawaendi kuuzia miti wala hawauzii wanyama. Tungetaka kuuzia wanyama au miti, tungeenda Serengeti. Tumeona vizuri? Kwa nini huyu mtu anakuja kuuza karibu na barabara? Kwa sababu hapo ndipo panapopita watu. Sasa tatizo tukiingia kwenye zile road reserve, ni kweli hilo ni tatizo, tukatai. Sisi tumeona vizuri. Lakini serikali wajibu wako ni nini? Ni kukaa ofisini? Sikuja kuambia watu jamani, sasa kama hapo umekaa hivi, basi rudi nyuma kidogo. Tumeona vizuri? Ili hao watu wanaopita hapa, hata utakapokuwa unamuuzia asikudondoshee kitu mkaingia kwenye migogoro. Sawa? Lakini sio kumwambia kwamba hama. Mimi nakwambia ukweli, lazima tuangalie kihistoria. Issue ya wamachinga ni ya muda mrefu na umekuja uongozi mwingi sana. Hakuna uongozi ambao ulikuwa ni mgumu kwa wamachinga. Hawa walioko hapa wanajua kama kipindi kile cha Makamba. Tumeona vizuri? Swali linakuja, aliwaondoa. Yaani ni hivi, jana wametoa watu kule Msimbazi kule. Nenda leo kama huwakuti. Yupo kwenye kidonda pale, utapiga utaua. Yaani pale ni inzi yupo kwenye kidonda, ukitaka kuweza mchukue yule pale, mpeleke sehemu ambayo akifika pale, kwa mfano mimi nilikuwa nauza sehemu napata shilingi 7,000. Niende sehemu nikauze nipate shilingi 8,000, huwezi kuangusha kwenye shilingi 7,000. Na koma kwenye 7,000 kwa sababu kila unaponipeleka kwenye yale magorofa kule nakuta ni patupu, nitamuuzia nani? Sawa. Kwa hiyo isiwe taarifa zinazochukuliwa zote mimi nazoziona kwanza ziko biased. Kwa sababu gani? Taarifa zote zimeelemea upande mmoja tu wa serikali, wa serikali, wa serikali. Hebu mwe mnaangalia kwamba haya, leo hii tuangalie tena jambo lingine. Mnajua machinga wamekuwa wengi kwa sababu gani? Toka mwaka 2015 ni ajira ngapi ambazo serikali inazitoa serikalini? Sawa. Hapa tumesikia Mama Samia ametoa ajira, nenda kaangalie. Uhamiaji unakuta ajira watu 300. Unajua wamemaliza chuo kikuu ni watu wangapi? Wale watu waliomaliza vyuo vikuu ndio hao unaona hapa wanauza eleni. Umeelewa vizuri? Ndio hao unaowaona hapa wanauza hivyo viredio redio, wanauza miwani, wanauza sio vitu gani, sawa? Sasa kama ukitaka huyu ambaye alimaliza chuo kikuu asirudi Kariakoo, si umpe ajira? Tumeona vizuri? Sasa unataka kumpa ajira, alafu unang'ang'aniza kumfukuza. Unamfukuza ende wapi? Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi, kama endapo hapa Dar es Salaam patavunjika amani, iliyosababisha kuvunjika amani ni serikali yenyewe. Kwa sababu gani? Imeshindwa kutafuta ufumbuzi thabiti kabisa. Sasa inatumia nguvu. Sasa ukitumia nguvu na mimi natumia nguvu kwenye chakula nachokula mimi, huwezi jua na familia ya watoto wangapi blaza. Nitakaa nyumbani nitavumilia mpaka lini? Nitaona hivi. Shujaa ni yule anayefia katika uwanja wa kivita na muoga ni yule anayefia katika chumba chake. Sasa. Umeona vizuri? Sasa haiwezekani. Haya, leo hii wewe nenda kamwambie, siombei lakini nasema ukweli. Leo hii nenda kamwambie mheshimiwa Makalla pale, mwambie hivi, toka kwenye hiyo nafasi kwa hiari, afu ukitoka hapo usajiliwe sehemu yoyote, uone kama atakubali. Haya, hiyo ya kwanza. Ya pili, nenda kamwambie mheshimiwa rais. Sawa, si juzi hapo alimtikisa tikisa hapa juzi kati hapo anasema kwamba inawezekana sigombee tena. Hakutoka sana akasema urais bado nautaka. Sasa sehemu unapopatia kipato, mtu akiikanyaga blaza, ile amani inatoweka, na ikishatoweka binadamu anakuwa ni kama mnyama tu. Yaani sikia nikwambie, mtu wote mwenye njaa anafanya maamuzi kama mnyama. Sasa leo hii tumekuwa tunasumbuana, mnasumbua tu wenye madigrii yao. Umeelewa vizuri? Mnasumbua tu wenye masters humu. Kuna watu na masters humu. Mnasumbua tu wenye masters. Kwa nini nimesema hivi, solution kubwa ni hivi. Msomi huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyinyi wenyewe waandishi wa habari hapa najua kuna wengine wana degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi, tunafunga zile online TV. Utaishije? Sasa na nyie mtusaidie kitu kimoja, muwe mna balance, kwa sababu hawa watoto tunakuja kuwazaa pia ni jobless. Kama ni jobless, basi tukubali ukweli kabisa ni kwamba na wao watajiajiri. Watajiajiri wapi? Na ongezeko litakuwa ni kubwa zaidi kuliko hili tulionalo, wataenda wapi? Haya, elimu yetu yenyewe tulionayo yenyewe mnaijua, ni material oriented. Sisi tumeelewana vizuri. Unakaa kule darasani unafundishwa vitu vingi, ukija kwenye kuapply huku kwenye maisha hakuna. Haya, wasomi pia hao hao mliochukua nyie, majasiri wa kusimama kuongea kama hivi ninavyoongea mimi ni wangapi? Hakuna. Sawa. Haya, unaenda naonaga mimi kuna workshop zinaendaga vioni kule. Inakuja workshop mtu anakuambia unajua sasa hivi hata ukiwa na 200,000 tu unaweza ukaanzisha biashara. Sawa, tunakubali hicho kitu. Na mimi nakubali kwa 100% unaweza. Ukiwa machinga unaweza ukiwa na 200,000. Sawa. Hebu nikuulize swali wewe, unajua yule mwanafunzi anapomaliza chuo kule, boom, mtu anadaiwa milioni ngapi?
13.
Aliyemaliza mwaka 2015 mpaka leo, maana ile inakuwa na mara nyingi na ina maximize, inaongezeka. Mpaka leo unajua anadaiwa milioni 10 na ngapi? Alafu anamwambia habari ya kufungua biashara kwa 200,000.
Tunaona vizuri? Hiyo 200,000 anaitoa wapi? Hivi unajua kama watu wengi wakimaliza vyuo vikuu wanakosa hata kodi ya kulipa hata kuanza chumba cha shilingi 10,000. Tumeona vizuri? Na hapo hapo bado serikali inamkaba alipe ile milioni ngapi? Si mnaambiwa kila siku mwende mkajitambulisha kule on board. Si kila siku tunaambiwa hapa. Usipoenda kipindi cha Magufuli mimi nakumbuka waliambia watu usipoenda unakufuata mpaka ulipo. Sijui iliishia wapi lakini walisema. Sasa kama ni hivyo inatakiwa, mimi nilifikiri hivi, serikali kama imefikia wakati mzuri iwatafute walimu ambao hawana ajira, walio ni wamachinga, waende shuleni wakawaambukize knowledge halisi kutoka kwa wamachinga. Haiwezekani mtu anayesoma marketing uende ukampeleke shule na wakati mwenyewe haja apply marketing kwenye maisha ya kawaida. Haiwezekani, atamrithisha yale ya kina Aristotle na kadhalika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.